Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi, awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Maana ni hakika hatwai asili ya malaika, ila twaa asili ya mzao wa Ibrahimu. Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 8. Wewe uliye na Biblia ni vizuri kufika, tasoma ule mstari wa 31 mpaka ule mstari wa 35. Neno la Mungu linasema, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Wakamjibu, sisi tu uzao wake Ibrahimu, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote. Nao wasemeje mtawekwa huru? Yesu akawajibu, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote. Haleluya! Makutano, punga hiyo mikono, mpe sifa, heshima na utukufu Mungu atupendaye. Ujumbe wangu jioni ya leo, pokee Yesu ili amharibu mwenye nguvu ya mauti ndani yako, akuweke huru. Mpokee Yesu ili amharibu mwenye nguvu ya mauti. Akishamharibu anakuweka huru. Watu wengi wanatembea chini ya nguvu ya mauti, na kwa sababu ni nguvu inawalazimisha kwenda kufanya mambo ya mauti ya roho zao. Haijalishi na elimu ya juu, haijalishi na hela. Wakati mwingine hata akipita watu wanaona amepita mtu wa maana. Haijalishi ameenda darasani au hajaenda, ili mradi hajampokea Kristo moyoni, huyu mtu anaendeshwa na nguvu ya mauti. Awe kazini, awe shambani, awe mfanya biashara, awe anauza bagia na nyanya. Mfanya biashara wako magredi, wengine wafanya biashara kubwa, wengine ndogo ndogo. Wote kama Yesu hajampokea moyoni, bado anaendeshwa na nguvu ya mauti. Kwa hiyo inamwambia fanya hivi, anatekeleza, pende asipende, maana ni nguvu. Hata wewe utakuwa shahidi, unazini upende usipende, ile ni nguvu ya mauti inamlazimisha mwanadamu aliye roho aende mambo asiyotaka, kwa sababu ina nguvu kuliko yeye. Hapo akitoka kuzini anajiuliza, nitapona magonjwa kweli? Analoga apende asipende, ni nguvu ya mauti imo ndani mwake. Anaweza kaambiwa toa hata mtoto wako. Wengine wanatoa huko wanalia, niko namtegemea huyo huyo. Wanasema toa, si kula kwetu. Ni nguvu imo ndani yake, anafanya mambo asiyotaka. Toa. Nimeitika sawa, chukueni. Nguvu ya mauti inapomwendesha mwanadamu, anafanya apende asipende. Yuko mwanaume mmoja aliyemharibu mwenye nguvu ya mauti, alienda msalabani ili mimi na wewe tusiendeshwe na nguvu ya mauti ndani ya mioyo yetu, ndani ya nafsi zetu, ndani ya anatuweka huru mbali na nguvu ya mauti. Yesu ni mtamu. Hatuwe na elimu, elimu haitakufanya usiendeshwe na hii nguvu ya mauti. Mtu na shule yake na elimu ya juu, wakati mwingine akifika ofisini anaheshimiwa, lakini bado anaendeshwa na nguvu ya mauti. Ana kahaba na mke anaye nyumbani, bado ana hilizi kiunoni, anatembea na maelekezo ya mganga. Ni nguvu ya mauti. Anaenda kwa mganga, anavua shati na t-shirt, heshima zile amesahau za ofisini, vua ni kuchanja hapa, anakubali, hawezi kukataa kwa sababu ana ile elimu. Ile ndani yake imo nguvu ya mauti inamwendesha afanye sio taka. Kati mwingine anatembea blue face, ukiangalia mpya nzuri, ameweka mizizi humu.
Na amedanganya tena anajilinda mchawi asimloge, wakati mganga na mchawi wako ofisi hii na rais wao ni shetani mwenye nguvu hiyo ya mauti. Je, umepona mtu wa Mungu? Uende mganga wakati wenyewe wanakaa vikao kimoja. Mganga na mchawi katika ulimwengu wa roho wanakaa kikao kimoja. Tufanyeje huyu? Legeza kidogo. Ile lete nimemwambia lete milioni 1. Legeza, legeza. Ah, si dawa ya yule mganga imenisaidia, nasikia kama nafuu, kifua kimeachia, naona mwili umeshakuwa mwepesi. Nikamlipe. Baba lolo naleza nilolage. Yaani anadhani ameachiwa, kumbe ni connect katika roho, amekaa. Achia kidogo alete ile milioni 1. Yeye anaenda anakimbia. Kwa kweli baba waweja sana. Ni nguvu ya mauti. Yukaria ile aliyekufanya mwanadamu kwa sura yake na kwa mfano wake, amemtoa Yesu ili awe sadaka ya wanadamu wote waokolewe, wawe mbali na kulogwa, usionewe na mitego, kwa Yesu Mwana wa Mungu aliye hai. Hatuchanji chale, hatulogi kwake, tumo kwenye ngome iliyo imara. Anasema yeye ni mwamba ulio imara, tena ni ngome, kila anayeingia humo anakuwa salama. Wewe ukoje mwanadamu? Ni shahidi. Watu wanatembea kwenye nguvu ya mauti, anafanya asiyotaka, hata moyoni anahukumiwa anayafanya, wakati mwingine anaumia. Wewe fikiria, mtu anatembea tu anaanza kusema ile nguvu imo ndani mwake, namwambia huyu ana kiburi, kwani haja kusalimia? Mwambie apate ajali huko. Nilikuwa naongea na mtu mmoja, Mungu anasema mimi mchungaji. Yaani kwa hata nikutana naye mtu anaendesha bodaboda, ana pikipiki yake, akinipita tu inakuja nguvu. Tamkia huyu akapata ajali huko. Ni nguvu ya mauti imo ndani mwake. Au anatembea kwa akagongwe na gari huko. Lile ni nguvu linamwelekeza yeye ni kutekeleza. Wewe fikiria, wewe unayofanya haya ni mazuri kweli? Kutosalimiwa jamani, ndio mtu afe. Mtu ana mambo yake, ana bize zake, usiposalimiwa ni kosa. Mle ndani yake mna nguvu ya mauti, na kanuni ya shetani akikaa ndani ya mtu ni kumwendesha, fanya hivi, fanya hivi wakati wote. Tena wachawi ndio hawalali usiku, wenyewe wako kwenye kazi. Hata kama ametoka kujifungua, anakaacha katoto yuko kwenye vikao, ni kazi. Nguvu ya mauti ikikaa ndani ni mateso. Chawi okoka leo, yuko aliye hai milele, anaokoa wanadamu wote. Lete matunguli hayo. Yuko mwanaume mmoja aliyeiharibu nguvu ya mauti, alishuka kuzimu, amenyang'anya funguo, shetani hana nguvu. Siku ya tatu alitoka kaburini yu hai. Ukija kwake utatolewa kwenye nguvu ya mauti, hautaloga tena, hautamtamkia mabaya mwenzio, maana ameingia mwanaume wanaume, anakuweka huru mbali na nguvu ya mauti. Ah, Yesu ni mtamu. Mtu anafanyishwa kazi za nguvu ya mauti halali usiku na mchana. Mmoja alitoka kufunga ndoa, ana melemeta, anapandia na suti, yani tabu. Eti wamerudi na bibi harusi siku hiyo hiyo, yeye tena yuko kwenye vikao. Ni mambo ya ajabu. Bibi harusi anasema ni mimi, eti hataki kwenda kulala, amekaa sebuleni, ninabaki kile kivuli sebuleni. Bibi harusi lala lala, haoni bwana harusi, akasinzia kama kawaida yake. Akimaliza vikao ndiye anarudi saa 9 kwake, saa 10 ndiye anaenda kitandani. Sasa kalale, nimeshasahau hata kwamba nilifunga ndoa. Shida kikaa nguvu ya mauti ndani ni mateso. Anasema sasa, mbona umekuja saa 10 kulala? Sasa ulikuwa wapi? Ah, mimi ni kipindi nasoma mimi nilikuwa siwezi kulala mapema. Anadanganya. Nimezoea mazingira yale. Umezoeaje kipindi unasoma saa hizi unafanya kazi? Umezoeaje wakati sio mwanafunzi? Yaani dawa ya mwongo huwa kuna siku anapatikana. Hata huyo alidanganya, nishazoea mimi masaa yangu ya kulala ni hayo. Toka niko mwanafunzi huwa nasoma sana usiku. Sasa sio mwanafunzi uko unasoma. Bibi harusi siku ya kwanza yeye akasikia uongo wa kwanza. Siku ya pili na saa 10 ile ile. Wewe imekuwaje? Ashalala amesinzia bibi harusi watu. Kumbe anaenda kwa vikao. Nguvu ya mauti ikikaa ndani ya mtu ni mateso. Aliniambia mchungaji, toka nimeolewa hatujawahi kwenda kulala wote na huyu mwanaume. Yeye ni akipiga magoti hapo au amekaa, kumbe kwenye sofa limekaa likivuli, yeye alikuwa kwenye vikao. Shida. Baba, baba, baba. Baba, baba, unaona ita kivuli. Nasi haipo.
Kuna nguvu ya mauti ndani yake. Yukalia upendo kwa wanadamu, aweza kukuokoa ukawa salama baba, ukawa salama mama. Hiyo nguvu ya mauti ni Ibilisi ameiweka ndani mwako. Ukija kwa Yesu mwana wa Mungu aliye hai, yeye anaokoa. Bwana alienda msalabani, alimuharibu mwenye nguvu ya mauti anayetesa wanadamu.
Amen.
Shetani anatesa wanadamu, amekaa ndani ya mioyo yao, anaelekeza fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Ukiwakuta wazinzi macho yako juu juu tu, hawatulii. Hata kama wameolewa ni tabu, ana chati na chati. Ukiangalia zile message alizotuma kwa mahala, hata wako wamekaa tena mume wake ameandika Uncle John, unadhani ni uncle Umaya, ni mali nguvu mle ndani, ni shida. Wanakaa kama wanakaa kamguka hivi ka upande ndani, ana mahala mengine kuna nguvu humo. Paka lini hayo maisha mwanadamu? Kwa Yesu kuna raha, anakata kiu ya dhambi, inaondoa nguvu ya mauti ndani ya mioyo yetu. Tunawekwa huru mbali na dhambi, mbali na laana, mbali na vifungo, mbali na uchawi na uganga. Tunawekwa huru kweli kweli. Waebrania 2 hiyo mstari wa 14 anasema naye aliamua kuchukua damu na nyama kama sisi wanadamu tulivyo, alikuja hivyo ili amharibu mwenye nguvu ya mauti. Akachukua kama unadhani ni sura ya mwanadamu, kumbe alikuwa Mungu. Alipita kwa Maria, ilikuwa haiwezekani kwa Mungu avae mwili wa mwanadamu chafu. Huu mwili ni udongo, ni chafu na linawasumbua wengi kweli, wasitake kwenda kwa Mungu. Akavaa huu mwili akajifananisha, anakutafuta wewe na mimi tutoke kwenye nguvu ya mauti hiyo. Na akapigwa mijeledi, anachapwa fimbo. Fimbo zenyewe sio wale walioigiza wala wanacheza wapate hela, zilikuwa zina miba. Kwa hiyo akichapwa hivi inatoka nyama na damu na maji, yaani kwa hiyo inakuwa mashimo, ili wewe uokolewe, ili mimi niokolewe, ili tutoke kwenye nguvu ya mauti, kwa sababu hii nguvu ya mauti ilikabili watu wote dunia nzima, kawa chini ya hiyo nguvu. Kwa shetani kutuma watu wa Mungu kazini, kalewe, kaloge, katukane, kagombane, kaibe, kale rushwa, kula ganji, fanye wote kila siku ni hizo kazi. Mungu akasema haiwezekani, uumbaji wangu potee. Kwa chini ya nguvu ya mauti, mwisho ni jehanamu. Kajitoa Yesu mwenyewe. Alikuja kama mwanadamu wakati sio mwanadamu. Alikuwa ni Mungu 100%, akavaa mwili wa mwanadamu, lakini nia na lengo kujifananisha mimi na wewe ili tupate kututoa kwenye nguvu ya mauti. Ni maana kwa wanamtukana, wanamtemea makamate, amenyamaza kimya, kuonekana kwamba yeye ni Mungu, ana nguvu ya kushinda dhambi. Na sio kwamba kwa ana uwezo kwamba nyamazeni wote, akinyosha hivi kidole wote chali maiti, lakini amenyamaza kimya kama kondoo. Anapigwa mijeledi, anatukanwa, uliokoa wengine, anaziakiwa, jiokoe, kujifanya mwana wa Mungu. Tulikwambia Mungu hana mtoto, amenyamaza kimya. Nini? Anafanya kazi ya kumharibu mwenye nguvu ya mauti, ili atakayempokea huyo moyoni, atakayetembea na huyo ndani ya moyo wake, iondoe nguvu ya mauti, awe mbali na dhambi, awe mbali na mizimu, awe mbali na uganga, awe mbali na machiri, awe mbali na ulevi, awe mbali na ukahaba. Ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai, mwenye uwezo na mamlaka iliyo juu. Anaitwa ni Niko, ambaye Niko ni Baba wa roho aliye hai. Alivaa mwili, huko ni Mungu, sio vile mnavyoigiza nyie. Mkanda wa Yesu, hakuna aliyemchukua mkanda wakati huo. Hao wamecheza tu, wanafanya business, biashara. Ilikuwa inatisha, haitamanishi. Wewe fikiri hata wanafunzi waliondoka mmoja mmoja, kila mtu anaenda hivi. Wakati wakawa wanatembea nao ukaona hatari, haya mambo hapana. Kila mmoja anakwepa. Hata Petro aliyesema mimi Bwana tunaenda wote, kokote tunakoenda mimi na wewe. Hii ni hatari. Maana sasa wanamuuliza wewe hauko pamoja na huyo, ili na wewe tuanze kuchapa fimbo. Simjui huyo mtu, simjui. Akageuka Petro, unanikataa sawa, si nikwambia. Anaenda tena anafuata nyuma, naogopa. Ndugu zangu, ilikuwa ni hali ya kutisha. Sio vile unavyoangalia wewe, sio vile unavyotazamia. Kututoa kwenye nguvu ya mauti, wakati shetani aliatamia watu, ili tutoke, tusiishi kwenye nguvu ya mauti. Roho yako iwe na uzima milele.
Nguvu ya mauti, mwanadamu awekwe huru, awe mbali na dhambi. Ilikuwa ni hali ya kutisha, yaani wote hata waliokuwa na ujasiri, ujasiri kwisha, mapigo na mapepo yalivyokuwa yameinuka yanavyomzomea wale waliokuwa wanachapa, unaona kama wanadamu, yalikuwa ni mapepo mbalimbali dunia nzima yamewavaa wale, yanamshambulia, lakini amenyamaza kimya na amevaa mwili kama wako. Wewe usemwe tu kidogo, ananisema, umewahi chapwa fimbo wewe? Wewe kusemwa tu, aingie Yesu moyoni, kusema wewe utatikisika. Huyu mwanaume ni simba kabila ya Yuda aliye hai milele. Nampenda Yesu wa Nazareti, sadaka yake msalabani yatosha kutuokoa wanadamu. Heri jioni ya leo kimpokea yeye moyoni, awe Bwana na Mwokozi wako, kutoka kwenye nguvu ya mauti inayokuendesha. Utaoga mpaka lini? Tazini mpaka lini? Utaendeshwa na nguvu ya mauti wakati unarudi kwa Mungu aliyekuumba upate mshahara. Tutarudi ndugu zangu, kila mmoja na furushi. Sikia injili, kataa, lakini ujue kuna siku utapata mshahara. Hiyo nguvu ya mauti inayoendesha roho yako, maana yake nini? Inakusogeza uende motoni. Hakuna madoido mengine. Yaani kazi aliyofanya ilikuwa ni kubwa ya kutisha, ya kujiangamiza nafsi yake, na aliiangamiza akakubali kufa. Hakujisamini, azalaulwe sawa tu, aonekane afai, akasema sawa tu, hawa wanadamu naokoa wananiona sifai, sawa, lakini naenda kutimiza kusudi la Baba ili mwanadamu atoke kwenye nguvu ya mauti. Ndio maana anasema alichukua mwili na damu vivyo hivyo kama ndugu zake, ingawa alikuwa Mungu. Kwa hiyo adhabu alizokuwa anampa hizo, naye alikuwa anahisi na anasikia maumivu. Ni ana lengo wewe na mimi toka kwenye nguvu ya mauti. Mpaka lini kukaa kwenye nguvu za mauti? Mtu ameolewa awe ni binti, usiseme anawaza maumalaya tu. Ukimkuta mama na mtoto pu, kila mmoja ni labuzi, yaani matakataka. Nilienda mji mmoja mpaka babu mapengo, nimemleta bibi ni malaya. Sasa ni Sodoma na Gomora nini? Lizena lenyewe anasema imeleta bibi yenu, wakati alishakufa mke wake, na yenyewe ni malaya na tabu mpaka wajukuu. Mambo ya ajabu ndugu zangu, yaani tunako, yaani vizuri kuchukua watu wa moyoni, inatisha. Na sio kwamba alikuwa hana dini, wanasali, lakini nguvu ya mauti imo moyoni, kwa sababu Yesu hajampokea. Yeye hana dini, hana roho za wanadamu. Heri jioni ya leo ukichukua hatua moyoni kumpokea Yesu, hakutoa kwenye nguvu ya mauti mwanadamu. Anasema yeye mwenyewe alivyochukua ule mwili, alichukua tu kumharibu mwenye nguvu ya mauti ambaye ni Ibilisi. Amewafanya watu wote wawe chini ya hofu ya mauti. Unaelewa maana ya hofu? Yaani wanaenda wanakimbia kwenye mauti. Hata kama yuko kazini atafanya kazi za shetani. Hata kama ni mwalimu ana hawa anaitwa huko, nasikia mkuu, nina emergency. Maya wana hata wagonjwa, manesi na madaktari wengine watongoza wagonjwa wao sita. Hakuna cha mazingira yote tu wana hofu na mauti. Anasema wanadamu wote walikuwa chini ya hofu ya mauti kama watumwa. Nenda kazini, nenda kalewe, nenda kaloge, nenda. Wewe fikiria mtu daktari anaenda kulewa, anakuja ndua pombe. Bosi, daktari, kuna mgonjwa mmoja. Sasa atamuona nini huyu? Mapambe ndio yako humo. Nguvu ya mauti inamwendesha. Ukiwakuta kazi na wewe je, tena kwenye chai basi. Sasa mimi nanunua nini chai tena wewe upo? Anamwambia mume wa mwenzake. Mama laya, kazi anayo na mshahara anao, lakini bado nguvu ya mauti imo ndani mwake. Na hafanyi hivyo kwa sababu hana hela, imo nguvu ndani. Sasa ana kazi na wako kazini wote. Eti ni moja wamesafiri wote, wameenda kazi za nje. Limefika kule, limebeba nguvu za mauti, nimwambia mume wa mwingine. Sasa mimi nitoe hela yangu ya nini sasa kununua chakula wewe upo? Mume wa mwenzio. Sasa nitatembeje na wanaume afu nanunua chai? Na wewe mwa. Chai. Mapepo. Nguvu ya mauti imo. Na sio kwamba hana hela, ni nguvu linamwendesha. Yuko Yesu haweza kukuokoa, kawa salama mama, kwake kuna utoshelevu, tunarizika kwa Yesu. Utauwa Hatui kama wewe ulivyo, hatuishi hivyo. Matamaa ni nguvu ya mauti humo ndani. Ana mume nyumbani, ana mke nyumbani, na mahawala nayo. Kila mtu ana mahawala. Wewe unayo maisha wapi unaenda mwanadamu? Mpaka lini hayo maisha? Na kwenye dini hiyo kiongozi hakosi takwenda kusali, lakini anaendeshwa na nguvu ya mauti. Wewe si umebeba ibilisi, sasa unasali nini? Eti ibada unafanya ibada gani hiyo sasa? Ni Mungu yupo naye mwabudu mpendwa. Ni yupi sasa? Unaendeshwa na nguvu ya mauti, ibilisi naye kutuma kazi zake. Na kwenye dini umefika, unasali, Bwana ni mwema, wengine walokoe namna zote, yote ni madini tu. Lakini unaendeshwa na nani? Mbona kuna nguvu ya mauti nani? Mbona Yesu hayumo moyoni? Umebeba mauti yako mwenyewe. Heri ukitubu leo, karejea kwa Baba wa Roho aliyemtoa Yesu awe sadaka, akiingia ndani ya moyo anakata kiu ya dhambi. Tunaishi kwa mapenzi ya Mungu. Mimi rafiki yangu atakaye miezi mingapi huko nanena tu kwa lugha safi kweli kwa Yesu. Hamna maisha kama ulionayo hayo. Mara kwenye simu kila mtu ashike simu yake, akigusa usiguse simu yangu. Mazambi. Wana namna zao, wanaficha message zingine asifungue yeye asione, mna makufuri humo humo. Wana elimu yao, dhambi kikaa. Unajua na makufuri ya kuficha dhambi. Nilikuwa naambiwa mmoja, ndio nilikutana na kesi mbaya, mme na mke. Ameolewa misungu, ana mume. Nikasalimie mama. Wapi kama ameenda ameolewa tena huko. Sio kusalimia. Piga simu hapokei, piga simu hapokei. Siku nyingine nikapokea, hey, we nani unafuatilia mke wangu? Na huku ni mke na kule ni mke. Anasema mchungaji nichanganyikiwa. Nikasema ni mke wako wewe, mke wangu unaniambia nini? Wewe ndio unachezea mke wangu. Unataka kugombana kwa hiyo simu, amegonganisha. Ni tabu. Mpaka lini hayo maisha mwanadamu? Puh. Yukaweza kukuokoa ukawa salama. Ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai, akiingia ndani ya moyo wako anaondoa hiyo nguvu ya mauti ya dhambi, utakuwa salama. Salama ya roho ya mwanadamu ni Yesu ndani ya moyo wako, anakufanya salama roho na mwili. Unakataa nguvu ya mauti kukuendesha, unaishi na uzima wa milele. Unakataa dhambi na unalizika ulivyo. Matamaa kwisha. Yesu mzuri Bwana. Sio tamaa ya pesa tu, tamaa ya mwili, tamaa ya macho, tamaa ya vitu inakufa. Maana ameingia mwenye nguvu kubwa ya kuweza kuiangamiza nguvu ya mauti ndani yako. Wewe ukoje unanisikia? Mpaka lini hayo maisha ya kuishi na nguvu ya mauti ndani mwako? Unaendeshwa na adui na wanacheka wengine hata kwenye dhambi, hata kama anaiba anacheka. Hey, kuna dili, kuna dili unajimaliza. Fanya madili ujuavyo, lakini unaondoka siku yote usiyojua. Na madili utayaacha, hakuna anayeondoka na kitu. Ulikuja bila kitu toka tumboni mwa mama yako alikokuunga. Na siku unaondoka mwanadamu, hakuna anayeondoka na gari. Sasa sema nawekeza, ulivyowekeza utaondoka navyo. Na yaani uelewe kabisa hiyo unawekeza mauti ya kwako milele jehanamu. Danganywa na dhambi ndani. Heri ungetubu leo, heri ungegeuka leo, aingie mwanaume wa wanaume Yesu wa Nazareti aliye hai. Yeye ni utoshelevu kwa wanadamu aliyomwendea. Ukikaa ndani ya huyo unakuwa salama salimini. Kwanza tunalizika, yaani najikubali nilivyo. Hiyo ndio utajiri namba moja. Yaani unalizika hali Mungu aliyokupa, maana ameingia mwenyewe mle kukata ile nguvu ya mauti sikuendeshi. Angalia wanadamu kama analizika sasa. Ana gari mbili anataka ziwe nne. Ana masamtela si mangapi anataka yawe 8. Yakiwa 8 anataka 10. Nia na lengo mle nguvu ilifanye kazi yake ya kumwendesha kwenye mauti. Lakini siku anaondoka masamtela yanapakiwa hapo. Sijui alikuwa na mabasi gani paki hapo. Jamani, marehemu ameondoka, mali zake sasa tunataka tufanye utaratibu. Wewe umeenda na furushi. Wewe umeenda na yale uliyoyatenda. Heri ungegeuka leo, ungetubu leo. Yukario aliyoacha zina mbingu, mwanadamu aokolewe. Ana nguvu Angusha mwenye nguvu ya mauti, hakuna mwingine. Unaweza ukaenda kwa daktari bingwa, mwambie nipe dawa ya kuacha uzinzi, hawana. Ukienda kwa mganga wa kienyeji, wenyewe ndio wana dawa za mapenzi, yaani wanaeneza hayo. Ni mambo ya ajabu. Mimi mara ya kwanza kabisa nasikia ni shanga kweli. Kumbe tena kuna dawa wananunua tena za nini? Za mapenzi. Niko sielewi. Nimeenda na mama mmoja Mwanza mjini hapo kabla hawajanani hilo soko la katikati. Mama mkubwa, mimi mdogo. Tumepita sokoni Mangonela. Tukapita sokoni. Ameanza kuuliza, na hii ikoje hii ya mapenzi ya mvuto gani? Ana mme. Nikasema ya mvuto maana nini haya? Sielewi. Na ni mama wa makamu. Ndugu zangu, nguvu ya mauti haiangalii sura ya mtu. Sasa nikawa nashangaza mle sokoni anauza nao. Hii ikoje? Inaleta mvuto gani? Wana mvuto kumbe. Ndio sasa mnadani ndio yamekaa hayo. Siku ya Ijumaa wana kingine, mabinti wako humo kununua. Vijana na wenyewe wananunua haya mvuto. Wanakutana pepo na pepo. Ni tabu. Hata wanaona hivyo hivyo. Dawa kwa dawa. Mle ndani tena ni madawa kufanyizana. Yaani ameolewa tena kwa dawa. Tena ule mji unaendeshwa kwa dawa. Si mtauona. Ni shida. Yuko leo akiingia moyoni binti kwa Yesu hatuchukui mizizi, ni salama salimini ndani ya Yesu aliye hai, unakuwa salama. Ndio maana vitoto vingine wamechukua tu mnadani, hajuita baba yake, si alienda kununua za mvuto mwenyewe, wamekutana. Kakikuwa katoto kanauliza baba yuko wapi? Nyamaza, ache kelele zako. Ache kelele nini? Sema umalaya wako. Alikuja binti mmoja kuokoka. Mimi mchungaji, hata baba simjui. Mama anakuwa ananificha. Nimeandikwa shuleni jina la mchomo. Kweli una dhambi juu ya dhambi. Kaka yake ndio amezaa naye. Paka lini hayo maisha mwanadamu? Hiyo ni nguvu ya mauti ndani mwako. Wamekutana mnadani huko haelewi tena. Wengine kwenye anasafiri toka hapa aende Dodoma. Ameshapata malaya humo. Auntie, namba yako. Malaya huo. Kuna mzungu alioa jini. Subiri na utakutana na majini. Alikuwepo mmoja ambaye alikuwa anaitwa mzungu. Na yuko malaya hivyo hivyo. Siku moja akutana na jini limejilemba, yanajilemba mno. Ah, dada, sister, habari. Ah, yana mzungu. Mzungu akaona amefika. Sikuna nguvu mle. Amefika kumbe jini. Tende ameongozana na jini kwake. Analibembeleza, alikumbatia kumbe jini. Anzeni ni binti. Toba cha mwanadamu. Toka kwenye uovu ulionao. Yuko mwana wa Mungu leo aliyemharibu mwenye nguvu ya mauti. Ili uwe salama binti, ili uwe salama mama, ili uwe salama kijana baba. Ni kwa Yesu mwana wa Mungu aliye hai, akiingia ndani ya moyo wako unakuwa salama. Yaani unafanya mambo bado unafurahia. Hatufanye mbele za watu, hakuna aibu wala hauhukumiwi. Yesu akiingia moyoni tunafanya mambo ambayo hatuhukumiwi. Yaani unakuwa na amani. Sio kama hivyo ndivyo. Unafanya mambo ambayo hata unahukumiwa. Unajua sio mazuri. Ana mke ana mawala. Hivi unaweza utamwambia mke wako na wala? Utamwambia mume hivi? Ndio mama andika Uncle John. Ni uncle huyo. Yaani hata majina wanabadilisha. Auntie nani? Haandiki kwa malaya wangu. Tabu. Geuka mwanadamu, iko neema ya Baba haweza kukuokoa ukawa salama ndani yake. Anakata hiyo nguvu ya mauti ya dhambi. Shetani asikae ndani mwako kuendesha. Hawezi kuendesha wewe, yuko Yesu, mnatengeje shetani? Ni falme mbili tofauti. Ni serikali mbili tofauti, katiba ziko tofauti. Ni vitu viwili tofauti. Akiingia Yesu mtu anakuwa mwingine, hata kuwaza, hata kufikiri. Saizi wako kwenye maigizo, anafikiria zile zile, ana wazo wa zamani, hata Yesu hayumo ndani. Cha kutumaini wewe, acha uongo, fumba kinywa, toa hayo ulionayo ya nguvu ya mauti, umfunua. Acha gereza. Uzuri wake mbingu sio ya walokole, wala sio ya wahubiri, wala sio ya wachungaji, ni ya wale ambao ndani ya mioyo yao imevunja nguvu ya mauti ya dhambi. Yuko.
Yesu moyoni anaendesha mioyo yao, imo sheria ya Bwana inawaendesha, na Yesu ndiyo njia na kweli na uzima. Hakuna atakayemwona Baba ila ni kwa yeye. Akikaa ndani ya moyo wako, umeanza safari ya kwenda mbinguni. Umeweka mengine, hiyo ni mwagete na mbingu haipo. Una miungu ndani hapo sasa. Bwana asifiwe. Unaimba tenzi za rohoni, wakati nguvu ya mauti mwandani na kuendesha, hutamwona Mungu. Fanya maigizo. Sasa hivi wamejaa Bwana asifiwe mtumishi. Mtumishi yupi sasa? Watumishi ni wengi. Bwana Bwana na mabwana ni wengi. Bwana nyuki, Bwana miti, Bwana Yesu yumo humo kwa unamsifu. Bwana bado una nguvu ya mauti. Mbona unaendeshwa tena na ibilisi? Maigizo hayo mpaka lini walokole? Wana miungu ndani ya mioyo. Kiambia kweli tusifuatiliane jamani, tupendane tu. Tusifuatilie. Humo ndani mna shida. Yukaria ile yeye ni upendo kwa wanadamu, aweza kukuondoa kwenye nguvu ya mauti ukawa salama salimini. Ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai, aliyeshinda kifo na mauti. Kuzimu ilitaharuki kwamba hatari imeingia, na akanyang'anya na funguo. Kwa hiyo kuzimu funguo anazo yeye na mbingu anazo yeye, vyote. Na ndio maana mtu atakifa yeye anaelewa huyu anatakiwa aende kuzimu, huyu anatakiwa aende paradiso. Yeye mwenyewe ndiye anafungua na maamuzi kulingana na alivyoishi. Anaofungua yeye mwenyewe mkononi, huyu anatakiwa aende huku kwa sababu aliendeshwa na nguvu ya mauti, anatakiwa aende mautini. Huyu kwa sababu nimeingia mimi kuvunja nguvu ya mauti, anatenda yaliyo ya kimbingu, huyu anatakiwa aende mbinguni. Anaelewa yeye na anajua. Na wewe kweli ukimpokea hata wewe unajijua. Sio mtu ulikuwa mwongo, umeacha uongo, ujielewe. Mmoja inaambia sasa nitajuaje dhambi nimeacha? Maana dhambi nyingi duniani. Sasa kama wewe unajua kwamba dhambi utajuaje kwamba umeacha? Kwa hiyo utajuaje kwamba ni mlevi? Utajuaje kwamba ni mchawi? Sio unaoga? Na mlevi saa hizi na yuko kiabuni. Hata eti wewe unamuuliza unajuaje kwamba unalewa? Si analewa. Anaoga mwenyewe asukuma makeka anaenda kilabuni. Wewe malaya utajuaje kwamba ni malaya? Si unajielewa mwenyewe malaya. Unabadilisha wanaume kama nguo. Sasa tunahubiri wengine ndio wamesukuma makeka, wengine wapandisha huko milimani, hawana hata hela za guest. Wengine wanateremka hivyo chini. Hujielewi wewe. Ukikuta baiskeli tusikie huyu mtumishi huyu anatenda miujiza, atoka hapo yuko kwa malaya tena. Naye anayesikiza sasa, pokea muujiza wako, pokea gari, cruiser hiyo ni yako. Sasa anataondoa dhambi. Unapenda kusikiliza injili za mauti, injili zisizookoa, injili za upotevu. Kweli unaikataa ambao ni usalama wako mwanadamu. Geuka leo, rejea pendo la Baba wa Roho ni kuitoa mwanadamu kwenye nguvu ya mauti ya dhambi. Hakuja Yesu akupe gari. Ya nini gari ikuwe? Kwanza hata mtu akinunua gari mama malaya anamfuata, nadhani si amebeba asali. Ila je mzee kagi yameona gari. Nipe basi lift na mimi hata kama kwa hana safari. Nianze kumlembulia macho. Gari ya nini? Roho yake inatakiwa ache uovu. Toke kwenye nguvu ya mauti. Hayo ni ya nyongeza mno, upate usipate sawa. Twende mbinguni. Haleluya. Geuka leo. Amua leo. Wala usishikwe na kitu kingine chochote mwanadamu. Utaondoka na furushi lako. Waweza kudanganywa tena mtu, uokoke nini? Huyo mtu aondoka wote. Tena huyo ndiye analala kwenye nyumba yako. Wengine usiokoke ili nitaendeje tena kumloga? Nitaingiza moto humu. Chukua hatua wewe leo. Toka kwenye nguvu ya mauti ya dhambi. Yesu yu hai. Anasema Injili ya Yohana ile 8:31, mkikaa katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Hiyo kweli itawaweka huru. Yaani mtu ili awekwe huru mpaka kae kwenye neno la Mungu ali hai. Sio neno la wanadamu, sio maneno ya dini, sio maneno ya ukoo. Hayawezi kukuweka huru, hayaondoi dhambi hayo. Yukario ile aliyekuwa neno alivaa mwili akaja duniani ili kutafuta wewe na mimi tukae kwenye Neno lituweke huru, mbali na dhambi, mbali na laana, mbali na masamba, mbali na dunia mbovu iliyodanganya wengi. Ni neno la Kristo. Maana hili neno ndio lilivaa mwili ikapita kwa Maria. Kisoma ile Injili ya Yohana 1 mstari wa 14, anasema naye huyo neno alichukua mwili akaonekana kwetu akiwa amevaa mwili. Kumbe ni neno, yaani ni Mungu akavaa mwili akapita kwa Maria kaja. Nia na lengo mwanadamu amkubali yeye moyoni ili avunje nguvu ya mauti ndani. Bila hivyo, ndugu yangu, soma uwezavyo, jaza hela benki, haziwezi kukuweka huru. Utaendeshwa na nguvu ya mauti. Wanahonga wengine kuhonga, hata gari anahonga, anampa malaya, namjengea hata nyumba, yuko kwenye nguvu ya mauti. Yaani anafanya, fikiria wewe, yaani shetani amemwiba yeye mwenyewe mzima mzima, mpaka hela zake anazitumia. Kahonge hii ni kweli tu, hata kumia hamna. Nilikuwa naongea na kijana mmoja alinunua uwanja maeneo haya. Yaani shetani tu nilikuwa nenda kauza uwanja huu. Hata mke wake hamna kumwambia. Akaja kauza kiwanja, kaenda baa nazo hela zote bungutu. Ah, leo zungusha. Zungusha leo tuko vizuri. Tule maisha. Kula bata. Kula bata leo. Yaani ukiwa na nguvu ya mauti, yani fyatu zinakuwa zimechukuliwa. Shetani atakavyokuelekeza tu unafuata. Yaani alikuwa ananiambia mwenyewe, hii injili ni kweli kabisa. Niliuza uwanja mimi ningekuwa jirani yako pale. Na mke wangu sikumwambia. Wakala bata na makahaba siku hiyo unadhani ni nyuki. Ha, ha, yaani yako vizuri. Ha, yanakaa karibu. Anasema naamka asubuhi ana 2000 mfukoni. Kabisa kabisa. Hiyo ndio inaitwa nguvu ya mauti. Na mtu anaanza kuwa na msiba. Unadhani wewe alikuwa anacheka moyoni? Hata mke wake hakumwambia. Yaani kuna mambo watu wanaumizwa, hata mke hawezi kumwambia wala mume hawezi kumwambia. Anaona hata aibu, mpumbavu gani nimefanya huyu. Kumbe si yeye, ni nguvu ya mauti mle imemwendesha. Anasema sikumwambia hata mke wangu. Siku nyingine ndio twende tukaangalie kiwanja. Huko hatuna kiwanja huko. Hapo naongea kama naumwa. Kimefanyaje? Ah, tuachane nayo bwana. Twende tukafanye nini? Ah, yaani anajua ni majeraha. Yukario hilo haweza kukoka mwanadamu kaa salama, kiondolewa nguvu ya mauti, ibilisi aking'olewa ndani yako, ukaendeshwa na Baba aliye hai, unafanya vitu vya maana vyenye akili timamu. Yaani mahali hapa ndio penye maarifa kwa Kristo, ndio penye ufahamu wa kimungu. Yaani anafunguliwa mtu kutoka kwenye ujinga na uzezeta shetani aliyoweka, afa anamuendesha. Tunatolewa. Alafu mtu akisikia injili anafyonza. Kinachofyonza ni ile nguvu ya mauti mle. Hata wachawi wanachukia Mungu. Ah, ni kusema wachawi, si ndio wewe unayeloga ili usaidiwe? Sio unachukia nini pendo la Mungu sasa? Unataka usiambiwe wakati wewe mwenyewe umevaliwa ni nguvu hiyo. Ulaita nyumbani mwako, ni kuwachukulia wengine vyakula. Yaani kuna mengine yanakinga tu sukari za wengine. Mimi kipindi sijaokoka nilikuwa nanunua mifuko ya sukari, ndoo za mafuta lita 20, tutoto tuwili. Kamoja inanyonyesha, kingine nimeachisha. Yaani ndoo za lita 20. Sasa nanunua lita 5. Kwa hiyo anaweka kama mlita katika roho, ana madawa ya kuchukua vitu vya wengine. Hapa ambiwa acha hayo, anachukia. Hii injili gani kusema wachawi? Sasa ndio upendo. Acha kuroga, acha kuibia wengine wewe chizi. Jambazi wewe, tobu, acha hiyo kazi. Si ni pendo la Mungu, unachukia nini? Ni ile ajili nguvu ya moto inachukia mke. Maana wengine hawahubiriki hivyo. Kina nani wengine? Anayehubiri hapa ni Roho wa Mungu. Kina nani wengine? Na Roho wa Mungu ni Mungu anakupenda. Eti yeye asage unga kitini kimoja mpaka funza zinaingia. Mwakeni huo jalalani. Anakula wengine. Ule wa kuvutia kama anamulija. Unashangaa unasaga siku ngapi umeishi. Nunua sukari. Watoto labda wamelamba, tufuate nyingine. Sio watoto, kuna mlija rohoni. Yukaria yeye ni wokovu kwa wanadamu. Akiingia ndani ya moyo wako, kwake hatuibiwi Bwana. Iko salama, ni ndani ya Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Anavunja nguvu ya mauti. Mwanadamu anatembea na uzima wa roho na mwili. Kwake tunapata raha. Sasa ufanye kazi za wizi ndio mpaka lini? Alafu mle ndani anawanda sasa anawakomoa. Unamkomoa wewe unani wewe majani? Wote mnapumua pumzi ya Mungu. Umewekwa na Mungu komoe mwingine. Utaishi hapa milele. Mbona una muda kitambo unaondoka? Heri ungeleta haya matungu tuchome moto.
Watu wenyewe wale vyakula vyao alivyolima. Nikutana na kijana mmoja amehama na mtaa, ameenda huko mlimani peke yake, unavuka huu mlima wa Minara kwa mbele. Yaani mchungaji, eneo nimechezewa mno. Hata kama unahubiri injili lakini haya lolo. Inalema lolo. Kwa hiyo sasa umelema kukimbia, wanakimbiwa hao hivyo. Nikamwambia hapo hujakimbia. Ungejua kukimbia ungeingia kwa Yesu. Yaani kwenye minara tu hapa sio kufika. Yaani tutoke Mwanza uende Singida hujakimbia. Danganywa, ile ni roho connect rohoni. Yaani anaelewa rohoni. Ukitaka kupona rohoni ingia kwa Mungu. Safi gete. Umeingia ufalme mwingine, hapo hatagusa. Anasema unajua nilikuwa nalima mpunga. Kwanza alikuwa akilima mpunga anataka niuzie mimi tu. Anasema wengine unamuuzia, utashangaa gunia swala. Amepima vitini vinne vingapi? Wewe utachota siku ngapi? Gunia limeisha. Bora nikuuzie gari tu mchungaji. Sasa na yenyewe pamoja kuuzia mchungaji bado nimeendelea kuchukuliwa. Navuna mpunga kufika mwezi wa sita una vitini viwili. Bora nijifiche labda huku, nikae huku. Ngoja nikwambie mwanadamu, wenzio tumeshajificha kwenye ngome. Yukaria ilo, yeye ni ngome imara, ukiingia kwake unakuwa salama salimini. Yeye ni mlinzi wa Israeli, ni salama yetu, ni amani yetu, yeye ni uzima wa roho na mwili. Tunapoingia ndani yake, unakaa kwenye neno lake, unatembea huko juu umejificha. Kwingine tukimbie, mchawi connect rohoni kwanza, anaelewa huyu amehama. Hata unapowaza kwamba anataka kuhama, si ni rohoni? Pepo za utambuzi najua huyu anataka hame kabla hujahama. Sasa kuna haja gani ya kuhama hivyo kimwili? Hama rohoni, ingia kwa Yesu rohoni, ingia kwa Mwokozi leo, ingia kwa Baba wa roho leo. Tunaingia rohoni kwa Baba wa roho, ili aondoe nguvu ya mauti ya dhambi ndani ya mioyo, tunakuwa salama roho na mwili. Alisema mkikaa ndani yangu, ndani ya neno langu, mtakuwa wanafunzi wangu. Kwa hiyo ile kweli itawaweka huru. Na anasema mtumwa siku zote hawezi kukaa nyumbani kwa baba yake. Maana shetani mwanadamu anapotembea na nguvu ya mauti ya kwake, amemweka mtumwa wake wa kumtuma kazi zake. Anaingia na kanisani mtu bado anatumwa na shetani. Kaloge kazini, katukane, mtendee hila yule, fanya hivi. Kulikuwa na mama mmoja ambaye alikuwa hatari, huwezi kupita kwake na mtoto. Kisafu alikuwa anaitwa Malea, anarusha mishale kwa watoto. Hapo mmesikia juzi juzi naye amekufa tena. Jamani, acheni kazi mbovu, utakufa tu. Wala sio milele. Acha kutesa wengine. Yaani nafika mahali wanadamu bora ya mbuzi wanapendana kuliko wanadamu, lakini mkute mdomoni. Yaani kwa kweli wewe yani unanifurahishaga nikikuona. Kumbe yeye ninakuoga tena hilo. Yaani unanifurahisha. Kake, takija nikusalimie. Hata hana nzuri lolote. Huyo huyo ndiye anakuotea. Mle ndani mna manguvu hayo. Nguvu ya mauti mwanani anaanza amejifunika. Anaitwa tena sasa anachukia injili. Sasa mainjili gani? Acha uchawi, acha uchawi. Hamchokaji. Mbona mjachoka kuoga nyinyi? Simwache. Hey, Mungu anapoendelea kuonya anaelewa kwamba unaendelea hujatubu. Tena unapokuja uje mzima mzima, usitubu gereza. Utafumuliwa hapa. Anafumua aliyo sirini, aliyofichika ni Mungu muumbaji. Unadhani anafichika, yaani wamwage kabisa kwamba naenda na matungu yote haya yote nichome. Sitaki saa hizi haya mamizigo ya shetani. Kutembea na nguvu ya mauti haya nitese wengine na yachome tu. Sitaki na mimi niende kwa Mungu, niende mbinguni. Unaamua bila hila. Haigizwi. Siku na wengine wameingia kwa walokole kuigiza. Tena nakwambia ukifanya maigizo umejimaliza. Kuna mmoja miaka ya nyuma yeye alifanya maigizo, alinaswa. Akaanza nina lindege nyumbani. Aliingia kanisani na lindege ameficha. Atetemeka. Twende tukacha. Ninatoa. Fanya maamuzi moyoni. Usisubiri kunaswa. Ndio maana injili, maana upendo wa Mungu. Hasa nguvu ya mauti na kuendesha. Unadhani mwisho wako ni nini? Eti watu wanakimbia na mtaa jamani. Wakukimbia wewe. Wakati mwanadamu akufa. Utesa wengine wapumua pumzi ya Mungu. Tobu, acha hayo mabaya. Acha uchawi.
Ya rohoni, yani ni kuwaibia watu na kuwatesa. Hataki mtu afanye kitu chote kizuri. Ana nyumba nzuri, anachulingia, ulimjengea. Wewe kwa Yesu furahi, ana nyumba nzuri. Tukiwa kwa Yesu nafurahi. Ukimwambia mtu aisi hongera, yani unasema kwa uwepo wa moyo.
Amen.
Yenyewe matawi hayana uwepo wa moyo. Hey, kwa kweli umejenga nzuri. Ninaangalia hivi huku ndio kukuloka. Kwa nini wewe hivi? Mle ndani nimechukia. Sasa utaishi na maisha mpaka lini? Mwisho wake ni wapi? Njoo kwa Yesu okoke, salama yako ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Akiingia moyoni ataondoa hiyo nguvu ya mauti, mwanadamu utawekwa huru. Unaongea kwa weupe wa moyo bila hila.
Amen.
Toka kwenye hila ulizo nazo.
Amina.
Mtoto wa mwenzio amesoma na amekuchukia. Wakati wa kuzurura tu kutafuta za daladala na za kutwa, wenyewe wanasoma. Sasa unachukia za wote wa daladala. Sasa maisha mtakuwa aina moja. Haya ni manguvu ndani. Ni nguvu ya mauti inamwendesha, ndio haya yanayotamkwa. Tubu mwanadamu, toka kwenye hayo. Yuko Baba wa roho leo, yeye ni upendo kwa wanadamu wote, anahitaji utubu. Wacha uganga, wacha uchawi, wacha uzinzi, wacha ulevi, acha kuvuta sigara na bangi. Sasa mpaka vijana wanavuta bangi, ni mambo ya ajabu. Anaweza kijana mdogo akapanda mpaka kule kupita waya ule, kumbe hajapanda tu, ameshavuta mirungi. Anaenda kukata mti kule juu, sio kama anaenda kukata, ameshavuta bangi, imemuwehusha, eti asiogope. Ni mambo ya ajabu. Vijana wanateketea kwenye hayo. Mwanangu, hebu onja hiyo, utajisikia fresh. Injili anakataa haya, anasema onja, anakubali. Sio utakuta unakota mavipolo jalani, anasema mkate. Sasa wafikiria anataka maujasiri, apande atakuwa juu kwenye minara, lakini asiogope. Afanye jambo ambalo linakutisha, lakini asione kwamba linatisha kwa sababu mabangi yamo mle. Paka lini haya maisha vijana? Njoo kwa Yesu okolewa leo. Yeye ni mfalme, ni Mungu muumbaji, haweza kukutoa kwenye nguvu ya mauti ukawa salama roho na mwili. Yesu ni mtamu. Amekuja ili uokolewe. Usitembee na nguvu ya mauti, usitembee na nguvu ya ibilisi, usiwe mtumwa wake leo. Urejee kwa aliyekuumba leo, maana akiingia Yesu hata hutasikia sauti za dhambi. Hata wewe mama umefokewa na mume, hutasikia sauti za achana naye, nyamaza, usiongee naye. Hazipo hizo mauti. Ukiwa unasikia hizo sauti ujue hata kama uko kwa walokole bado Yesu hayumo humo. Akiingia Yesu unasikia moyo wa kusamehe. Shinde ubaya kwa wema na unakuwa na amani na mume wako. Haumwazi mabaya. Yale makelele kelele yale makelele. Mimi makelele yanisumbua mno. Nilikuwa nanuna siku siongei. Ukinuna hivi inaongea mle sasa ni nguvu la mauti. Achana naye, nakusumbua nini? Alikuwa na meno 32 kwa siku baba ishe. Si, linakuletea mambo ya ujana, naona anza kuongea nalo mle. Lile ni nguvu. Ndio hiyo nguvu ya mauti, hiyo ndio shetani ndani ya mtu. Anamuongelesha, hapo anamwelekeza fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Na wewe huna Yesu. Sawa. Sawa. Ndio maana vunjaga miji. Hiyo hiyo nguvu ya mauti. Achana naye. Anakubabaisha nini? Utabadilisha wanaume kama gauni kweli? Na huku ndio tunajanga hilo hatari. Kalikuja kabindi ule fulabla kama hapo. Sasa nikafanya kazi kandani. Kabadilisha na wanaume. Kamekuja kuolewa tena kamebadilisha. Mpaka sasa hivi huyu anatafuta kazi za ndani au ndio ameolewa? Sio kama ameolewa mara ya kwanza. Ha! Nikamuuliza na huyo mume mwingine ulimwacha nini? Yule matatizo yake. Nikienda mnadani alikuwa ananifuatafuata nyuma na wivu wivu. Nikasema siwezi kuishi na mwanamume mwenye wivu hivi. Niende mnadani ananichunga chunga nyuma. Na huyu saa hizi nataka na yeye mwezi wa 9 hivi naondoka zangu. Nile mchembe wangu. Yaani shida. Alafu huyo wewe naongea naye unaweza kufanya kazi wa ndani, ametoka kumaliza la 7, atafuta kazi za ndani. Ambadilisha wanaume. Kwa hiyo kila mmoja anajua kosa yake. Yaani maana kuna nguvu inayomuendesha, inayoongea naye. Hivi naongea hivi tena hayupo mzungu. Nenda siku nyingine aishaenda kama si kwambia ataondoka 9. Alimaliza mchembe wake. Nile tu vyakula vyangu namsogeza. Niende zangu mimi. Siwezi kuishi naye tena.
Wewe mpokee Yesu, haya maisha hamna. Mimi mchungaji siwezi kabisa kuishi nao. Nguvu ndani. Tena sana naongea yeye. Kumbe kile kinachoongea ndio kinamwendesha ishi hivi. Sasa wewe mrefu wa hivi wewe. Fikia atakapofikia umri wangu, wanaume watageuza wangapi? Na magonjwa haya ni shida. Salama yako naye nisikia, ingia kwenye ngome iliyo imara. Ni Yesu mwana wa Mungu tu. Kiingia kwake, kando nguvu ya mauti ndani yako, takuwa salama mama. Salama ya ndoa yako ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Salama ya ubinti ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Salama ya ubaba ulio nao, mpaka ingie Yesu moyoni, sio kusema mdomoni Bwana asifiwe na moyoni hayumo. Ya malokole fake Judas kipeo cha pili. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe mtumishi, wakati ndani hayumo Bwana. Analoga, anahawala, mzinzi huyo huyo, msengenyaji. Sisemee huyo bwana unatembea naye wa hivyo, huyo ni bwana nyuki, sio Mwokozi. Yeye akiingia moyoni, unaona matokeo ya wewe kutoendeshwa na nguvu ya mauti. Shetani haongei na wewe, hawezi kukushawishi kwamba fanya hivi, unaelewa hiki ni cha shetani, toka shetani, huwezi kuniendesha mimi. Nimeamua mniambatane na Kristo. Mume wangu namsamehe, tena sitaki kushikilia mabaya, maana Bwana ameniambia nisiposamehe na mimi sitasamehewa. So unaona mambo yanavyokuwa mazuri kwa Yesu. Kwa hiyo unamjibu shetani kwa nini? Kwamba Bwana amesema nisiposamehe na mimi sitasamehewa. Mimi namsamehe. Tena sitaki kuwa na uadui na mtu yeyote. Bwana nisaidie, sitaki kabisa sauti ya shetani. Huyu mtu maana yake Yesu yumo mle, kuvunja nguvu ya mauti. Asiendeshe na hiyo nguvu, atembee na neno, akae kwenye neno, aishi na neno, aushinde ubaya kwa wema. Wewe ukoje? Geuka leo, maamuzi yako kwako, tena ndani ya moyo wako, sio kwenye kinywa. Tunaamua moyo kumwendea Bwana aliyeumba mioyo, tena ndiye muumbaji, anaangalia mioyo ya wanadamu, akikimbia kimbia moyo uliokamilika, ili ajionyeshe kuwa ni mwenye nguvu. Moyo wako utaonekana yake kwamba umekamilika mbele za Mungu unapokubaliana na Mungu anachosema kwamba kumbe Yesu umekuja ili uvunje nguvu ya mauti ndani mwangu, haipo sababu tena kuendelea na hii nguvu ya mauti. Kumbe huyu ni ibilisi ndani mwangu, haipo sababu. Moyoni, sio mdomoni. Mtu anaongea mdomoni Yesu, moyoni hajaamua Yesu. Huwezi kumwona Mungu hivi. Utakuwa unafanya maigizo na mbingu sio za hao. Taista wahubiri hawasemi swala la kuvunja nguvu ya dhambi ndani ya mioyo ya wanadamu, mtu aamue kuacha mabaya. Nini? Mle ndani mna nguvu ya dhambi, wana miungu. Kila kazi ya mtu itapimwa tena kwa moto. Ole mhubiri, ole unakosesha wengine, hauisemi kweli kwa mwenye enzi na mbingu. Kila mmoja kazi yake itapimwa tena kwa moto. Heri ukigeuka, heri ukirejea wewe leo, maana ili pendo la Mungu kwa wanadamu wote, kwa jinsia zote, kwa lugha zote, kwa makabila yote, anasema njooni kwangu, ili yeye aivunje nguvu ya mauti ndani ya moyo wa mwanadamu. Simama twende tukaombe jioni ya leo.